Neema inatokea, kuna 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 neema inatokea. Iko neema, iko neema, iko neema, iko neema. Keti kidogo nikwambie, keti kidogo nikwambie. Nasema upako ule ule ambao Nabii Samueli alitumwa kwa Roho wa Bwana ampake mafuta Daudi, ule upako ule hadi leo uko haujaisha, ni ule ule. Na mimi nahubiri kwa roho yule yule aliyokuwa ndani ya Nabii Samueli, aliyokuwa ndani ya Nabii Eliya, aliyokuwa ndani ya Nabii Elisha, upako ule ule ambao ulifanya njia hata pasipo na njia. Hivi ilivyo leo, na wewe ukitoka hapa, na achilia roho wa Mungu wa mafuta wa upako, popote utazuiliwa kuingia, popote utakwamisha. Hata wenye dhambi wakitaka kuangusha hawatakuweza, kwa sababu unapokea roho anayotoka madhabahuni pa Bwana ambaye atakufunulia kila mahali utakapokwenda. Huu ni mtazamo wa Mungu, ndivyo anavyokuambia sahihi. Huo ndio mtazamo wa Mungu anavyokuelezea sasa hivi. Hivi inavyokuwa, hivi inavyokuwa, hivi inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa. Aisee, nasikia roho wa Bwana ameshuka kwa nguvu leo. Kuna watu wanatoka kwenye mikwamo yao, kuna watu wanatoka kwenye mikwamisho yao. Haijalishi ulifanyiwa nini, nasema nachokijua mimi, roho yule yule ambaye ulikuwa mtazama Daudi kama ni mchunga kondoo, kama aliyoloa mavumbi, lakini roho Bwana aliposhuka juu yake